Kwa majina naitwa Walter Mwemezi, ni katibu msaidizi wa COREFA Development Scheme ambayo ilikuwa inaendeshwa na TFF chini wakishirikiana na FIFA. Hii program ilianza wiki moja iliyopita kwa halmashauri zote au tuseme wilaya zote za mkoa wa Pwani, wakawa wanachambua vipaji vya watoto wanaocheza mpira wa miguu kwa jinsia zote, miaka 11 mpaka 14. Kwa hiyo wamepata kila halmashauri, wamepata kila wilaya wamepata, na leo tumehitimisha kwa wale watoto wa wilaya za Bagamoyo, halmashauri ya Chalinze, Kibaha na Kisarawe, ndio zoezi ambalo limekamilika kwa siku ya leo.
Kama COREFA, chama cha soka mkoa wa Pwani, pamoja kwamba limekuja na mmelifuatilia kwa muda wote wa wiki moja, nyinyi mmelipokeaje na mnawaambiaje TFF kutokana na zoezi hili?
Tumelipokea vizuri sana kwa sababu ukiangalia hii program ambayo ni chini ya TFF imeibua vipaji vizuri sana na inatufanya sisi kama COREFA kuwa attention pia kujua kwamba tuna kazi moja ya kufuatilia vipaji vya watoto hasa huu umri ambao ni 11 mpaka 14 ambao ndio kwa jina jingine tunasema under 17, kuwafuatilia, kuwajua na kuwaendeleza. Kwa hiyo mimi niwapongeze TFF, niwapongeze FIFA, hii ni mpango mzuri sana.
Asante.
Yes.
Leo mmemaliza zoezi hili la kusaka vipaji katika mkoa wetu wa Pwani. Mmekutana na ugumu gani na wepesi gani katika kusaka hivi vipaji kwa mpaka leo mnamaliza?
Ya ugumu upo. Ya nadhani ugumu umekuwa hii hatua ya mwisho, kwa sababu nadhani wachezaji wameingia au vijana wameingia kauli za kusema kwamba hii ni hatua ya mwisho. Nadhani wengi wamekuwa na hofu, na ndio maana standard kidogo ilikuwa si nzuri sana, lakini at least sisi tulikuwa tunategemea kupata namba kubwa, lakini katika hali hii ya scouting ya kuna vitu viwili. Mchezaji unaweza ukamchukua mara kwanza ukajua kabisa huyu anaweza kaja siku ya mwisho akafanyaje akafaulu, lakini sasa umekuta wengi ambao tulikuwa tumetegemea hawakuwa na ile performance nzuri, na hii siku ya mwisho ni sawa sana mitihani, kikosa wamekosa. Na wengi ambao tulikuwa hatujategemea wamekuja juu siku ya mwisho, umeona kabisa wameweza kufanyaje kuchaguliwa. Kuna wawili watatu, ni yule mtoto wa kike ambaye tulimuona mwanzo na ile performance yake kwa watoto wa kike umemwona kabisa amekuwa na impact, na ndio maana tumeweza kumchagua tena, na si mimi sasa. Mimi nilimchagua kuingia katika hatua ya mwisho, lakini wamekuja wengine mmeona, na watu wa FIFA wazungu wamekuja wamemchagua yeye tena kama the best katika girls, umeona bwana, na wengine watano wamebahatika, umeona bwana, na wale wale ndio tunategemea kuona kwamba hawa wana kitu fulani, sijui, lakini kuna jicho la watu wengine wamekuja wameona, ni bahati yao, ni bahati yao, na wameonyesha uwezo wao, tumeweza kuwachukua. Tumechukua vijana 6.
Kwa hiyo kocha, unataka kuniambia namba ambayo mliokuwa mmehitaji haijafikia kutokana na tunaweza kuita mchecheto wa wachezaji?
Ya hao ni watoto, sisi hatukai nao, wanaokaa nao ni wazazi na walimu, lakini kila mtu ana taratibu zake za kumweleza mtoto. Mwingine usimueleze kwa njia usema jamani sijui hivi na hivi, unamtia hofu mtoto. Nenda kamwambia nenda kacheza mpira wako kama ulivyocheza juzi ama jana. Umeona bwana, cheza zaidi basi imetosha, lakini usimtie hofu nini sijui hivi vitu vingi. Sasa wale ni watoto wanaingia hofu. Umeona bwana, kuna watu wengine wazuri hapa tumeona, lakini katika ile standard ambayo tunaitaka hawakufikia vile kwa siku ya leo kusema la kweli. Lakini hii sio mwisho, kwa sababu kama mwalimu alivyosema pale, tuna marudio marudio ya hizi, na sasa hivi tunakwenda kanda ya Ziwa, na maana baadaye itarudia tena kama sio leo kesho, lakini tumeona kabisa kuna standard nzuri sana upande huu wa tuliokuja zone yetu. Kuna wachezaji wazuri sana, wazuri, na kama watafundishwa next time tukija utawakuta wame improve, tunaweza tukawachagua tena, sababu bado ni watoto.
Nini sasa neno lako kwa wanaowatunza hawa watoto shuleni, mitaani, kwenye academies pamoja na FA za wilaya na wadau wote kwa ujumla kwa wetu wa Pwani?
Ya, kwa sababu wameona jinsi tunavyofanya hapa na nini tumewaeleza na tunawachagua kwa namna gani wachezaji na vipi wanatakiwa improve, wasiwakimbize. Umeelewa? Wasiwakimbize. Mara nyingi wao wanawapa mpira, wanachezea, wanaelekeza vitu vya kimpira. Umeona mtoto anahitaji skills sana mara kwa mara. Mpira uwe rafiki yake mara kwa mara. Ndio maana pale mwalimu amemkabidhi yule mtoto wa kike, ameulizwa na mpira nyumbani hana. Kwa kweli ilikuwa inasikitisha, lakini ameonyesha standard. Ndio amemwambia huu unakuwa unauwaza unapotoka shule unacheza mara mbili kwa siku. Umeona bwana. Kwa hiyo itamsaidia sana kuimprove. Kwa hiyo ukiwakimbiza hizo improvement inakuwa hakuna, sababu ataenda kutumia hapa ni mpira.
Umeona bwana, huyu hajafikia katika ile high competition. Kwa hiyo ni mtoto anatakiwa vitu vya mpira. Kwa hiyo na vile vile naomba wazazi wasupport watoto. Mara nyingi watoto wengine wanaona huyu mtoto anaenda kucheza tu, anampa mizigo mikubwa, lakini anajua kabisa huku kuna kitu. Leo unadharau, lakini kesho anaweza akawa msaada sana kwa familia. Umeona bwana, mtoto akawa na faida nao baadaye atakapokuwa, umeona bwana, atakuja kusaidia familia yake na atakuja kuisaidia taifa. Kwani sisi kazi yetu ni kusupport na hata wazazi nao wasupport. Kwa hiyo nawaambia walimu wafuate vitu vya msingi na wazazi wasupport watoto wao.
Asante sana.
Naitwa Rashmi Rasuli, natokea shule ya Uamuzi Sekondari, nikachaguliwa, nikaja tena huku nikachaguliwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kuchaguliwa.
Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu kufika mbali, kufika mbali katika timu hizo nyingine kama Simba, Yanga, hivyo yani.
Mbali wapi? Una katika hapa Tanzania unampenda mchezaji, unatamani kuwa kama nani?
Wa kike wa kiume?
Huyo wa kike, mfano wa kike.
Fatuma, Fatuma wa Simba yule anayevaa kijuba yule.
Na wa kiume?
Kike wa kiume Aucho,
Aucho. Unacheza namba ngapi uwanjani?
namba 6.
Namba 6. Unapenda kuambia nini watoto wengine wenye vipaji sasa kujitokeza katika?
Nawaambia wajitahidi wasiache mazoezi, waendelee na kufanya mazoezi watafanikiwa.
Na timu gani hapa Tanzania unaipenda?
Azam.
Azam. Unaambia nini viongozi wako wa COREFA wa mpira, viongozi wa COREFA wa mpira?
Mimi ninachowaambia nawashukuru kwa kunichagua, wameniona.
Nawashukuru sana.
Kwa hiyo nawaambia dua waendelee kufanya kazi nzuri kama hii.
Kwa majina naitwa Johnson Moses Gunda, mimi natokea wilaya ya Kibaha, nipo kidato cha pili na nacheza namba 5 ambayo ni center back. Leo nimekuja hapa kushiriki hii fainali ya mkoa ambayo walikuwa wanachagua wachezaji, na mimi namshukuru Mungu nimechaguliwa. Nawashukuru sana TFF, nawashukuru COREFA, nawashukuru Kibaha.
Unatamani kuwa nani katika mpira? Kucheza mpira na kucheza timu gani na unatamani kuwa nani?
Natamani nicheze timu kubwa na nifike mbali.
Timu gani unaipenda hapa Tanzania? Kwa Tanzania.
Simba,
Simba. Na nchi za nje huko?
Barcelona.
Barcelona. Je, unaambia nini vijana ambao wana vipaji ila hawataki kujionyesha?
Nawashauri kwamba kukiwa na uoji kama huu, wao wanaitikia wito na wao wanakuja.